Masihi Dajjal, Benjamin Netanyahu na unabii wa Isaya. Kama kweli Israeli ni taifa la Mungu, kwa nini linaharakisha ujio wa kumleta Masihi? Na je, hivi ni kweli Masihi ataletwa kwa mauaji ya watoto na raia kwa sababu tu ya kuja Masihi? Je, ni Masihi yupi ambaye Wazayuni wanamzungumzia na kumsubiri? Na kwa nini Marekani, Uingereza na Israeli wanaharakisha vita? Je, ni kweli Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anazungumza na Masihi Dajjal, yaani mpinga Kristo? Na ni nini msimamo wa Mayahudi kuhusu Masihi Dajjal? Na ni upi unabii wa Mayahudi kuhusu mpinga Kristo? Benjamin Netanyahu ni kiongozi wa chama cha Kizayuni, na katika uongozi wake yeye amewekwa na viongozi wake. Na hii ni kwamba nyuma ya Wazayuni kuna kikundi kikubwa cha watu, ndio maana wanaweza kuongea na shetani. Pia wanazungumza moja kwa moja na Masihi Dajjal. Hivyo Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, yeye hana mamlaka yoyote ile ya kuzungumza na Masihi, isipokuwa mara kwa mara huwa anapewa taarifa juu ya ujio wake na kitu gani anapaswa kufanya ili kukaribisha ujio wa mpinga Kristo. Kwani chama cha Kizayuni ni babake ya kizazi cha Mayahudi waliolaaniwa baada tu ya kumpinga na kumkataa Yesu Kristo. Na chama hiki cha Kizayuni ndio chama cha Mayahudi waliomkataa Yesu Kristo wakati wa zama zake. Benjamin Netanyahu alisema kuhusu unabii wa Isaya, uharibifu wa Misri, kwa maana taifa la Misri litakumbwa na uharibifu na mateso. Benjamin Netanyahu akasema tena, giza kwa Palestina, kwa maana hali ngumu itakayowakuta wa Palestina, na nuru kwa Israeli, kwa maana maisha mazuri watakayokuwa nayo Mayahudi ndani ya taifa la Kiyahudi Israeli. Benjamin Netanyahu alinukuu unabii wa Isaya ya kwamba uharibifu kwa Misri, giza kwa Palestina na nuru kwa Israeli. Lakini nukuu hii ya Benjamin Netanyahu juu ya maneno ya nabii Isaya yanahitaji ufafanuzi wa kina, kwa sababu Netanyahu anachanganya mambo, pia anao uwezo mkubwa wa kugeuza maana katika maandiko. Na nabii Isaya aliitwa nabii wa Biblia kwa sababu ya maandishi yake mengi kuhusu Kristo. Hivyo unabii uliotajwa katika Biblia Takatifu, Agano la Kale, Torati, katika kitabu cha Isaya ambacho kina sura 66. Isaya alikuwa nabii wa Kiyahudi wa ufalme wa kusini wa Yuda, Isaya ambamo unabii kadhaa ulitajwa. Hivyo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema katika kuhusu mashambulizi ya ardhini ya uvamizi ukanda wa Gaza kufuatia operesheni yake ya wanayoiita upanga wa chuma. Hivyo waziri mkuu Benjamin Netanyahu alisema mwezi Oktoba kwamba atatimiza utabiri wa Isaya aliposema uharibifu kwa Misri, giza kwa Palestina na nuru kwa Israeli. Isaya ni mmoja wa manabii wa Mungu kwa Mayahudi. Aliitwa nabii wa Injili kwa sababu ya maandishi yake mengi kuhusu Kristo. Pia Isaya anatokana na ukoo wa kifalme, baba yake ni Amozi, na inasemekana kwamba alikuwa ndugu na Amazia, mfalme wa Yuda. Alijulikana kwa utu wake wenye nguvu na ushawishi wake kwa viongozi wa serikali, na alikuwa mrekebishaji wa jamii. Hivyo Isaya ujumbe wake ulienea kwa zaidi ya miaka 60 na aliishi karibu miaka 80. Aliishi wakati wa mfalme wa Yuda Uzia, Yothamu, Ahazi na Hezekia. Wayahudi wanamuona kuwa mmoja wa manabii wakuu wa Agano la Kale. Isaya aliuawa kwa msumeno ambao wakati wa utawala wa mfalme Manase. Kwa mujibu wa Mayahudi, Isaya anacho kitabu chenye sura 66 na kinachukuliwa kuwa ni moja ya maandishi ya kina zaidi ya kithiolojia na fasihi katika Biblia. Kitabu hicho kiliandikwa na nabii Isaya na kilitungwa kwa zaidi ya karne mbili, kuanzia nusu ya pili ya karne ya 8 KK hadi nusu ya pili ya karne ya 6 KK, yani kabla ya Kristo. Na maandishi yalikuwa katika mfumo wa mashairi, isipokuwa baadhi ya sura kadhaa ambazo zilimtofautisha na wengine, kiasi kwamba Wayahudi walimuona kuwa nabii mkuu wa Agano la Kale. Kitabu cha Isaya kinachukuliwa kuwa ndiyo maandishi makuu ya Agano la Kale pamoja na unabii uliozungumza juu ya utumwa wa watu wa Kiyahudi huko Babeli na kurudi kwao, pamoja na kujengwa upya hekalu la Yerusalemu na kuwa na ufalme wa Mayahudi. Kulingana na masomo mengi ndani ya Biblia, nusu ya Biblia iliandikwa na Nabii Isaya na wanafunzi wake wengine ambao walinukuu kutoka kwa Nabii Isaya. Hivyo kitabu cha Nabii Isaya kilizungumzia mwisho wa kuhamishwa wa Wayahudi na kujengwa upya kwa hekalu huko Yerusalemu, na mwisho wa nyakati au mwisho wa dunia. Pia kitabu cha Nabii Isaya kilikuwa na taarifa nzuri kuhusu Mayahudi. Pia kitabu kilibeba ishara, kwa maana taarifa njema kwa Mayahudi ambazo zilikuwa rehema tatu. Moja, ni ishara au taarifa nzuri za kidunia kuhusu Israeli. Mbili, ni ishara za kutisha kuhusu anguko na uharibifu kwa baadhi ya mataifa au nchi. Tatu, ni uokovu wa Wayahudi na pamoja na nyanja za kidini, kisiasa na kihistoria. Sura ya kwanza hadi ya tano katika kitabu cha Isaya kilikuwa ni lawama kwa wana wa Israeli, kama Isaya alivyowakemea na kuwalaumu vikali kwa kujihusisha kwao na rushwa, ufisadi wa mahakama zao, kuwaonea maskini, ubadhirifu wao na anasa zao, ulafi wao, ulevi wao na ukosefu wa maadili. Kisha baadaye Nabii Isaya alirejelea kurudi kwa Wayahudi kutoka katika upotovu na uasi wao hadi kupata nuru ya uongofu. Pia alitaja katika sura hiyo kwamba Damasko na Samaria zingeanguka. Pia Isaya alitabiri kupanuka kwa utawala wa Waashuri juu ya Mashariki ya Kati. Pia alitaja kwamba utawala wa Babeli ungekuwa tishio kwa ufalme wa Yuda na kwamba mwisho huo haupaswi kuitegemea Misri katika kupigana na Waashuri. Pia alitaja kwamba uokovu na ushindi upo mikononi mwa Mungu na kwamba yeye ndiye tegemeo pekee na msaidizi wa wana wa Israeli. Hivyo vita vya Netanyahu dhidi ya Waarabu, vita hivyo vinategemea unabii wa Isaya na kwamba Mayahudi lazima washinde vita. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitaja unabii wa Isaya wakati wa hotuba yake katika television Jumatano Oktoba 25 na kusema, sisi ni wana wa nuru, wakati wao wa Palestina ni wana wa giza, na nuru itashinda giza. Ripoti za vyombo vya habari zilionyesha kuwa alisema hayo ili kuhalalisha juhudi zake za kuangamiza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hamas, hasa katika ukanda wa Gaza. Lakini pia inafaa tufahamu kwamba Israeli haipigani vita na Waislamu tu, bali hata Wakristo pia wametolewa muhanga na wanakufa. Netanyahu aliongeza na kusema, lazima tutatimiza unabii wa Isaya. Hutasikia tena uharibifu katika nchi yako. Tutakuwa sababu ya kuheshimiwa, tutapigana na tutapata ushindi. Netanyahu alifananisha maneno yake na maneno ya nabii Isaya katika aya ya kwanza na ya pili katika sura ya 9 kwenye kitabu cha Isaya inayosema, lakini hakuna giza litamwangukia yeye aliye na dhiki, kama vile Mungu katika nyakati za kale alivyoidhalilisha nchi ya Zabulon na Naftali, hivyo katika wakati wa mwisho ataiheshimu njia ya bahari na ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Watu wanaokwenda katika giza wameona nuru kuu, na juu ya hao wakaao katika nchi ya kivuli cha mauti nuru imeangaza. Mwisho. Kwa mujibu wa maneno haya, kana kwamba Israeli ni watu wa nuru ambao lazima washinde watu wa giza, yani wa Palestina. Katika mazingira ya sasa ya kijiografia na katika mzozo wowote ule ambao Israeli atahusika kwa njia moja au nyingine, basi Misri itakuwa na nafasi kubwa ya kuzungumziwa. Na hii ni kwa mujibu wa unabii wa Nabii Isaya kuhusu hatima ya Misri, kwa sababu hotuba ya Benjamin Netanyahu pia ilirejelea sura ya 60 yenye kichwa Kuzuka kwa Nuru ya Bwana, ambayo inasema, na jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, wala uharibifu au ukiwa ndani ya mipaka yako, bali utaziita kuta zako uokovu na milango yako kwa sifa, na milango yako kwa sifa. Mwisho wa kunukuu. Hivyo Benjamin Netanyahu katika sehemu ya pili ya mazungumzo yake kuhusu vita na ushindi wa Israeli huenda alimaanisha kile kilichotajwa katika sura ya 11 inayosema, Na Bwana atarudi kunyoosha mkono wake mara ya pili ili kuwaokoa mabaki ya watu wake kutoka kwa Waashuri, Misri na Pathros na Kushi na Elamu na Shinari na Hamathi na kutoka visiwa vya bahari, na kuwawekea mataifa bendera na kuwakusanya watu waliohamishwa Israeli na watu wa Yuda waliotawanywa kutoka katika pembe nne za dunia. Nao wanashambulia mabega ya Wafilisti upande wa magharibi na kuwavamia watu wa mashariki pamoja na kuiteka nchi ya Edomu na Moabu. Nao wana wa Amoni watawanyenyekea. Pia Benjamin Netanyahu alirejelea maneno yake sura ya 11 yenye kichwa Hatima ya Misri. Inazungumza juu ya uharibifu wa Misri na kile kitakachoipata taifa la Misri na kukauka kwa mto Nile na nchi yake, na kwamba mfalme mkatili atatawala. Litakuwa ni jambo la kutisha na kutisha kwa mataifa mengi, nalo litashindwa na majeshi ya nje. Nalo kwa muda litakuwa kimbilio salama kwa wahitaji na wanaoteswa, nadhiri na dhabihu. Kisha anashirikiana na Ashuru. Mwisho. Lakini msomi mkubwa wa Bible Anne Maria alikosoa hotuba ya Benjamin Netanyahu. Pia alikosoa marejeleo ya Benjamin Netanyahu na kusema kwamba marejeleo ya Benjamin Netanyahu ni machafu. Pia alisema kwamba kwa mujibu wa unabii wa Nabii Isaya ni hivi: yule ambaye anayetembea gizani katika kitabu cha Isaya si adui wa karibu, bali ni watu wa Kiyahudi wenyewe ndio ambao watakuwa wakiishi katika giza, na hakika wanapitia majaribu ya kisiasa na kiroho. Pia msomi huyu alisisitiza kwamba maana ya maandishi hayaungi mkono maneno ya Netanyahu. Pia alisema kueleweka unabii wa Isaya ni kwa kuzingatia muktadha wa kihistoria wa wakati huo. Pia alisema kwamba inastahiki kuona kwamba hakuna mtume mwenye jina hili katika Qur'an au Sunna, na hakuna ushahidi wa kuthibitisha au kukanusha ishara ya Nabii Isaya. Hivyo maneno ya waziri mkuu yanatafsiriwa kama mradi wa Kizayuni na maneno hayo hayahusiani kabisa na maandiko ya Injili. Pia maneno ya Benjamin Netanyahu katika hotuba yake ya uchochezi yalizua maswali mengi juu ya unabii wa Yehova. Benjamin Netanyahu alisema wakati akiwatolea wito raia wote wa Israeli akisema, natoa wito wa kubeba silaha ili kutimiza unabii wa Yehova kuhusu uokovu, kwa sababu sisi ni watu wa nuru na wao, yaani wa Palestina, ni watu wa giza. Sasa tumwangalie Benjamin Netanyahu. Sasa tumwangalie Benjamin Netanyahu na unabii wa Yehova. Sasa tumwangalie Benjamin Netanyahu na unabii wa Yehova. Netanyahu pia alisema katika hotuba yake akiwaambia raia wa Israeli, ninatoa wito kwa raia wote kubeba silaha ili tutimize unabii wa Yehova. Je, unafahamu unabii wa Yehova ni nini kwa muktadha wa Wazayuni? Ni hivi, unabii wa Yehova ambao Benjamin Netanyahu alizungumza upo katika Agano la Kale, na kulingana na imani ya Wayahudi unatimiza unabii wa Nabii Isaya, ambao unabii huo unawaita Wayahudi kwa ajili ya kupigana vita vya Har-Magedon, kwa maana vita vya kumleta na kumkaribisha Masihi. Hivyo Mayahudi wa Zayuni wanaamini wao ndio wenye jukumu la kumlazimisha Kristo, kwa maana ya mfalme wa dunia, kwenda au kuja duniani. Na Wazayuni wanaamini kwamba ushindi ni lazima uwe upande wao na ni lazima tu ushindi utapatikana kupitia upinzani dhidi ya dhati ya kimungu. Pia naomba tufahamu kwamba ukisikia Masihi au roho ya Mungu kwa Mayahudi wa Kizayuni, basi fahamu ni Masihi Dajjal, mpinga Kristo. Kwa mujibu wa Mayahudi wanasema andiko la unabii wa Yehova katika Agano la Kale ni kama hivi: tazama, Bwana anakuja kutokea Misri akiwa amepanda wingu jepesi, na sanamu za Misri zitatetemeka mbele yake, na mioyo ya Wamisri itayeyuka ndani yao. Mayahudi wataondoka juu ya Wamisri, nao watapigana. Atainuka juu ya ndugu yake, na mji mkuu juu ya mji, na ufalme juu ya ufalme, na roho za Wamisri zitayeyuka. Nami nitalainika ndani yao na kuyatatiza mashauri yao, na kukauka kwa maji. Mifereji ya maji itanuka, na matawi ya mto Naili yatapungua na kukauka.
Lakini naomba tuangalie itikadi sahihi ya kushuka au kuteremka kwa Yesu Kristo au Nabii Isa, ambayo moja ya alama kuu za saa ya mwisho wa dunia ni kushuka kwa Yesu Kristo. Na hii ni kwa mujibu wa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Alisema, kiyama siku ya mwisho haitafika mpaka ashuke Isa au Yesu Kristo mtoto wa Mariam. Mtume wa Mwenyezi Mungu pia Mtume Muhammad alifafanua wakati Yesu Kristo atakaposhuka kwa kusema hivi: nilimuona Yesu kuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, mnyofu, mwenye sura nzuri, mnyofu. Ukimtazama sura yake mpaka utaona wekundu na weupe, mwenye kichwa kilichonyooka, naye atakaa duniani kwa miaka 40, na wakati huo ataeneza na kuijaza ardhini uadilifu na usalama. Kisha atamuua mpinga Kristo, na ataongeza mali wakati wa utawala, wake mpaka dunia ifurike mali. Wakati Yesu Kristo anashuka kutoka mbinguni, basi atashukia au kutua mahali patakuwa juu ya mnara wa taa huko mashariki ya Damascus. Pia bado haijajulikana ni mnara wa aina gani au ni mnara katika eneo gani, lakini imesemekana katika mnara wa msikiti wa Umayyad huko Syria. Na Yesu Kristo hatoshukia Misri kama Mayahudi wanavyosema, isipokuwa Masihi Dajjal, mpinga Kristo, ndiyo atakayeshuka nchini Misri. Hivyo Yesu Kristo atakaa duniani huku binadamu watashuhudia matukio makubwa. Moja tukio kubwa ni kuuawa kwa mpinga Kristo na kupigana vita na kuangamizwa kwa Mayahudi wote. Wakati huo vita vitakuwa vya upanga na sio silaha za kumfata adui kama vile rocket na silaha za nyuklia za maangamizi. Mwa wakati huo silaha za maangamizi zitakuwa tayari zishapigana katika vita vya kuleta mpinga Kristo Masihi Dajjal, kisha kuangamizwa kwa Gog na Magog, na Gog na Magog katika imani ya Uislamu ni kuangamizwa kwa makabila mawili, yaani Yaajuja na Maajuja. Kwa kumalizia, nitamaliza na maneno ya Mtume Muhammad. Alisema, mitume wote ni ndugu, isipokuwa zao ni tofauti, lakini dini yao ni moja. Na mimi Muhammad ndio mwenye kustahiki zaidi kwa Yesu mtoto wa Mariam, kwa sababu hapakuwa na nabii baina yangu na Yesu. Na Yesu karibu atateremka. Basi mtakapomuona itabidi mtambueni kuwa ni mtu mwenye uso mzuri wenye rangi nyekundu, akiwa amevaa nguo mbili za rangi za zafarani, huku kichwa chake kikiwa kinadondosha maji kama mvua. Akishuka atavunja msalaba na atamuua nguruwe. Pia ataondosha kodi. Pia ataangamiza na kuharibu dini zote isipokuwa watu wajisalimishe au waingie kwenye amani na Uislamu kwa muumba ardhi na mbingu. Na atamwangamiza mpinga Kristo, na ataeneza amana na utulivu juu ya ardhi mpaka itakuwa simba na ngamia wanakaa pamoja, chui na ng'ombe wanakaa pamoja, na mbwa mwitu na kondoo pia watakaa pamoja. Watoto watachezea nyoka bila ya kuwadhuru. Na Yesu Kristo atakaa miaka 40 kisha atakufa, na ataswaliwa na watu waliokubali kujisalimisha kwa mfalme wa mbinguni. Hii imepokewa na Ibni Hibban na asili yake ni katika kitabu cha Bukhari na Muslim. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.